Ni mrushaji mkuki aliye na changamoto sasa analenga kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa akiwemo Olimpiki za Paris mwaka 2024. Kiplagat amekuwa akifanya mazoezi yake pamoja na bingwa wa urushaji mkuki mwaka 2015 Julius Yego. Ivy Terry na taarifa zaidi.
Nathan Kiplagat ni mchezaji aliyejitosa katika nyanza mbili. Kando na kuwa mshiriki wa urushaji mkuki, yeye pia ni kipa katika timu ya taifa ya soka ya wachezaji walio na changamoto. Kiplagat mwenye umri wa miaka 22 kutoka Eldama Ravine alianza kucheza akiwa shule ya msingi.
I think this is the thing that it was on my heart because every now and then I used to watch people throwing javelin. When I see them, I feel excited. Yeah, nilikuwa tu naipenda, so until a time nikasema wacha nijaribu.
Kwa sasa anajiandaa kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya michezo ya Afrika yatakayoandaliwa mwezi Septemba nchini Ghana. Licha ya kutengwa na wenzake akiwa mwenye umri mdogo, anasema atatumiwa kutengwa huko kama motisha kuendeleza talanta yake.
I was in primary level school. You go there and then you play well, but no one to pick you because wanasema you are not belong to them.
Ukosefu wa fedha ndiyo changamoto kubwa kwake, inamlazimu kutegemea wasamaria wema kujikimu kimaisha.
The bigger challenge that is there in Kenya is financial, because when you see you have to finance yourself for everything, and that is the major thing, because when I migrated from home to Nairobi, meaning that there is some bills I have to cover and then to pay for myself.
Ndoto yake kubwa ni kuwakilisha Kenya mwaka ujao katika mashindano ya Olimpiki jijini Paris nchini Ufaransa.
Yetu hapa mwanahabari mwenzangu.